Mtu taabani, lakini wao na familia zao na marafiki zao wananufaika. Kawaambia Bimani kuhusu kadi. Kadi wenyewe kachagua ya kusema. Tulikuambieni ya kuhusu uwanja wa ndege Terminal 2. Hapa hakujatangazwa tenda. Milioni 30 dollars tenda yake. Kaamua tu fulani atafanya kazi hiyo. Kinyume na katiba, kinyume na sheria. Uwanja wa Amani, mnakumbuka nimeubebea bango huu tangu umeanza. Tunaambiwa hawajatuambia ukweli hasa, hisabu yake ishafika bilioni 105. Pesa za maskini, huku maskini ya Mungu kijio chake kinamshinda. Kawaambia Philip, mapembe mwananchi anamshinda. Uwanja wa ndege Danasa, mnakumbuka imeamuliwa tukapewa hakuna tenda. Nani ananufaika? Tunajua. Bandari mwekezaji wa Mpendae, nimewaambia za kutosha, mnajua. Na itazamani, tuliambiwa bandari itapata ufanisi. Kuna ufanisi pale? Mnakumbuka nilimwambia mimi kwamba ikiwa yule unayosema kwamba meli itateremsha mzigo ndani ya siku mbili, halikuwa, utajiuzulu? Kilichokuja ni kuongezea makodi na matozo, na mfanyabiashara ukimkamua naye anakwenda kumkamua anayemuuzia bidhaa. Anayeteseka kudhalilika mwananchi. Huyu mzee Karume aliyosema aishi kwa ukunjufu, aondokane na haja zisizokwisha. Watu wanakwapua mabilioni, sio mamilioni, mabilioni. Halafu akikaji wa majukwaa uchekacheka kati ya udhu usokwisha, maana viganja vyake vinatiwa udhu, maisha haviingii udhu.